I love how these two souls wanachukuliana bullets. Demu wa Facebook has been taking bullets for Oga Obinna na it's Oga Obinna's turn to take a bullet for Demu wa Facebook. I really love it. Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are watching me from. To my new subscribers, welcome on board. To my returning subscribers, thank you so much for always coming back to watch my content. Thank you so much for trusting my content. I really appreciate you so much, and I don't take your support for granted. Nawapenda sana, you are so amazing to me, and you have a very special place in my heart. And to those ones who are watching me for the very first time, or you have been watching me for a while and you have realized that you haven't subscribed to my channel, kindly do me a favor, take a second, click that subscription button. From there, you turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube will definitely notify you. Nilianza aje? Nilianza hivi. Hawa watu wawili wamekuwa wakichukuliana bullets. Demu wa Facebook has been taking Oga Obinna's bullets for quite some time. Now, it's Oga Obinna to defend Demu wa Facebook. It's Oga Obinna's turn to defend Demu wa Facebook. Demu wa Facebook has been doing it for Oga Obinna. Now it's Oga Obinna to do it for Demu wa Facebook. Why am I saying this? Since the weekly show was terminated, we never hatukuwaiona watu wawili pamoja. So speculation zikakuja, oh, Demu wa Facebook sijui amefanya nini, oh, Demu wa Facebook ndo shida, oh, Demu wa Facebook ako so ungrateful. This girl alichoose to keep quiet. Akatukanwa, akapatiwa ile matusi yake yote, akaipatiwa, akachagua kunini, kunyamaza. Imagine ingekuwa tu ni mtu mwingine na alikuwa anajua what was happening, because I'm sure 100%, if not 101%, Demu wa Facebook was aware of what was happening. But aka choose to keep quiet. Why did she choose to keep quiet? Because she knew it's just a storm. Alijua hii ni storm and with time it will pass and they will come out victorious. So that's why this girl aliamua like, no. Despite the fact that I'm close to Oga Obinna and I know what's happening, I can't do what? I can't expose anything. Juu kama kuna mtu mwenye hiyo time angetokelezea aongee, because si Demu wa Facebook alikuwa anajua, na ni yeye alikuwa anatroliwa, ni yeye alikuwa anaokotwa. Angetaka like, now let me just open up and come to the public niseme this is what is happening. Ndo watu waachane na yeye. Si angeongea na si angesikilizwa. Yeah, but alijua the consequences. Na akajua like, no, it's not right. Acha ninyamaze, hii mambo yenyewe itafanya nini? Itajitokeza. Juu ukweli haitajificha miaka yote. Now, niliwaambia Oga Obinna there is a time yenye atakuja kuongea like address hii issue, aseme this is what happened, this is what led to this to happen. Wengine mkasema oh, sijui haezi ongea, haezi ongea. Wengine wakasema oh, Oga Obinna na ile kiburi yenye anakuanga nayo haezi address hiyo issue. Now, Oga Obinna hakutoka kuongea hii story yote ya Liz juu alisukumwa. No, it was the right time to do what? To come out and speak. Mbona niseme hivi? All this long walikuwa wamenyamaza wote pamoja. Demu wa Facebook and Oga Obinna. They had the information. Maybe Oga Obinna akaangalia like in the society yenye tunaishi saa hii, mwanamke ananga, yani mwanaume akikuja kuongelea like eti niko maybe na girlfriend ananitreat hivi ama ananimistreat, anachukuliwa like kwani bro unakaliwa aje? So akaamua like acha anyamaze. Akafanya nini? Akanyamaza. Demu wa Facebook pia akanyamaza. So ukweli yenyewe ikakuja kujitokeza. After a different person mwenye alikuwa messed up na Liz ndo aka reach out to Oga Obinna. Now Oga Obinna aka feel like no, kumbe it's not me alone, si mi peke yangu. Okay, let me come out and speak. Akakuja akatupatia nini? Chai. Akakuja akatupatia chai. Now in that tea, I think Oga Obinna was trying to apologize to Demu wa Facebook. Why am I saying this? Because kama wangeongea hii mambo kitambo, ingesikizwa na Demu wa Facebook angewekewa lawama. But they choose to do what? To keep quiet. Juu they were in agreement. Demu wa Facebook aliswear akasema like, there is no even a single day I will ever open my mouth nionge anything that is against Oga Obinna.
Aliongea hivyo na aliishi na ameishi na maneno yake. Amestay within her. Okay, can I call it a covenant? A covenant, it's an agreement between two people. Yeah, let me call it a covenant. So they agreed kunini kudefendiana. So demu wa Facebook in this case alikuwa na all chances, all the reasons za kukuja kuongea because alikuwa ametroliwa vibaya, alikuwa ametukanwa vibaya, alikuwa ameambiwa all sorts of words, but akachoose to keep quiet. Now that a different person ama a third party is being involved, now Oga Obinna had to do what? To come out and speak. In this way, he is trying to apologize to demu wa Facebook, anamwambia like, no, now baby girl, it's time for me to do what? To clear all this mess. It's time for me to speak out so that watu wajue this is what was happening. By the way, I read some comments somewhere. Watu wanasemaje? Aki huyu msichana, she's so strong. She's a strong woman. Juu yale yenye amebeba ndani yake, huyu msichana amebeba mazito ndani yake. To be honest, with her age, ukiangalia even the maturity inashinda even ya huyu Liz. Ukiangalia maturity ya demu wa Facebook haiambatani na miaka. Miaka ni chache lakini maturity top notch. She's so clever. Ndio maana nikawauliza, ni mwanamke yupi angekubali kupitia hii mapitio yote alafu amue kunyamaza na anajua ukweli? Hakuna. Juu this girl is a public figure. Angeamua like no, acha nijitoe kwa hii ngori, angejitoa. But now look at whatever walitoka, wherever they came from na Oga Obinna. That's why even Oga Obinna kwa interview ya Martin Dean alisema like, mahali penye tumetoka na huyu msichana ni mbali. And trust me, wherever they are going, it's far. Wametoka mbali na wanaelekea mbali. This girl came into Obinna's life when Obinna alikuwa so down. Even, do you remember ile song yenye Leslie alikuwa amededicatea Bebi? Mnaikumbuka? I miss you, miss you, sijui nini hiyo. Do you know it? The song I'm talking about. Meaning even Leslie kukaa chini akaandika hiyo wimbo, akaenda mpaka studio, juu kuiandika tu hivyo akaichukulia, akaenda nayo studio, akakaa tu hapo without being charged anything. So there is something yenye Leslie mwenyewe alikuwa ashaona kwa huyu msichana. That's why he had to, pia yeye akamtungia hiyo song. That's why even Leslie wakati alikuwa anasema watu wawili ni machizi, acha nini na wao, alikuwa anajua whatever he was talking. I did a video yesterday that I uploaded before this one. Ile yenye niliwaambia, on caption ilikuwa Leslie ametoboa siri. Watu wengine mnakuja hapo kunitukana comment section na nimewatuma mahali penye hiyo video iko. Go and visit Leslie's posts kwa TikTok. Scroll kwenda chini, I think it's on event ya Kabugi ilikuwa on the 22nd. Ilikuwa 22nd. Sasa scroll kwenda nyuma on 21st. Was it on 21st? On 21st? No, on 23rd. Video yenye Leslie aliupload, uachane, aliupload before ile ya Kabugi. But nini, vile alikuwa amedress ni vile tu alikuwa ameapia kwa hiyo nini, kwa hiyo event ya Kabugi. So mkienda mkiwatch hiyo video, go through comment section. You will know hiyo video nikifanya where, mbona niliifanya, mtajua hii haikuwa maneno yangu. Ile ni maneno ya Leslie ilikuwa. So this guy anajua whatever he's doing. By the way, there is some people kwa hii crew ya Oga Obinna na nimeishi nikiimba hapa that are too close to Liz. I think it's high time Oga Obinna amwe like no, he needs to disconnect with our watu wenye wako close na Liz. Juu ukiangalia huyu mumama, ukiangalia intentions zake, I told you mumama kukuja kwa maisha ya Oga Obinna alikuwa asha plan. Alikuwa asha strategize everything, alikuwa anajua what she was coming for. Do you know there is a close friend to Liz? Alionekana kwa nini kwa Citizen TV? Akifahamiwa ofisi yake ikifahamiwa na Kenyans. So that one also, that one, that only inaweza waambia like this person, even the circle ya watu wenye anatembea na wao, Si watu wapoa. That's why even from the previous video yenye I did, I told, niliwaambia like no, I don't see hii, nikiangalia hii si kitu poa yenye kama Bebi anataka kwenda kama Bebi ata accept hiyo nini, hiyo request ya Liz kumeet na yeye, I don't think kama itakuwa poa. Juu ukiangalia wakati Oga Obinna alileta zile nini, zile receipts, Baba County did a video. There is a video Baba County alifanya and akaidelete, akaiupload on YouTube. It was around 13 minutes and then he deleted it. Alikuwa anaongelelea story na Liz immediately after Oga Obinna ashapeana zile receipts, oh, nani, Baba County akafanya video na akaidelete. Na alikuwa anajaribu kusema sijui, oh, siku ingine tumeenda kwa Liz, mimi, Munez, sijui Jackie Ogaga, tukaenda tukapika tukakula. Nilikuwa nashangaa wanajieleza nini sasa. Baba County, Baba County, you sound to be a betrayer. Hii sasa hiyo was it that the right time ya kukuja kutuambia how mnaenda kwa Liz mnapika mnakula? These two people now, I am seeing at this particular time, these two people, Oga Obinna and Demu wa Facebook, wanafaa kudisconnect na watu wenye wako close to Liz. Juu ukiangalia intentions za huyu mwanamke si poa. Si poa kabisa. Imagine huyu mwanamke kuinukia Demu wa Facebook at this early, yani mapema yote. Imagine Demu wa Facebook ni kasichana kadogo tu kameingia kwa industry juzi, kenye kanahitaji mtu amnache, kanafaa kuguidiwa, sijui anafaa kuguidiwa on how industry works, vile atajijenga kwenda mbele. But unapata like in this case this girl is shining, na kushine kwake kunapatia watu wa mama wengine sleepless nights, wamama wenye wako na mnaita aje, wamama wenye wako na nyash. Huyu msichana anafikiria hata kuwashinda, anafikiria even kushinda huyu Liz. Mpaka nilishangaa kwa ile post ya Liz anasema like yeah, kama kuna mtu anafurahia kuona akisucceed ni Demu wa Facebook. Anafurahia aje? Aje sasa? Now Oga Obinna kunini kuexpose hizo nini, hizo receipts zote, hiyo story yote akaiexpose. I think this guy was trying to protect Demu wa Facebook also. Si apologizing to it, he was also trying to protect her. Anamprotect kiaje? This girl amekuwa so vulnerable, watu wamekuwa wakimtukana. So at this particular time kuachilia hizo receipts, watu wengine watakuwa zile za oh, kumbe Demu wa Facebook hakuwa na makosa. Yeah, that's how nimeona wamama wengine akina yule mama anaitwa aje? Ankish. Ankish. Yule mwenye gari inakula kichwa. Gari ya Bebi inakula kichwa, kumbe si peke yake. I mean, kumbe si Liz peke yake. Anyway, I think those are the people wenye ni ma-agents wa Liz na si bure tu hivyo. Juu I don't understand. Anyway, hatukuwa hapo, hatukuwa kwa hiyo story. So I think this guy was trying to apologize to Demu wa Facebook and he was trying to apologize to Demu wa Facebook and he was also trying to do what? To protect her. And appreciate even the effort yenye huyu msichana ameweka kunini kumucover up ama kumprotectia even the brand. Juu huyu ni msichana alikuwa in a position yenye angeweza split everything. Angeweza spill, I mean, not split. Angeweza spill everything aseme like no. Mimi sitaki kukaa kwa hii ngori. Hii mambo imenikalia mzito, acha nijitoe, atoke aongee ukweli. Lakini akajua like no. This drama, it's just a matter of time, everything will unveil itself. Na finally iliji unveil. So give Demu wa Facebook her flowers. She deserves the best. She deserves the best. You people, give me your honest opinion hapo chini kwa comment section, mniambie nyinyi mnaona aje. Hii mambo inawapeleka aje? Personally, niliwaambia I'm really enjoying it. I'm really enjoying it. Nikiangalia huyu Mama Liz na intentions zake, vile zime backfire, kila kitu ime backfire na bado hataki ku accept.
Anyway, guys, tupatane kwa next video, and if you haven't subscribed to my channel, please do so. Subscribe and you like and you comment, you turn on the notification bell. Yeah. Bye bye until next time.